Karibu tena mtazamaji. Watumishi wa umma wamepewa ilani ya kupokea chanjo dhidi ya virusi vya Covi-19 kufikia tarehe 23 ya mwezi huu wa Agosti, la sivyo wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa mujibu wa ilani iliyochapishwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, inaonya kuwa wafanyikazi ambao watakaokosa kupokea chanjo ya kwanza dhidi ya virusi hivyo kufikia tarehe 23 basi wataadhibiwa. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Ole wako ikiwa wewe ni mtumishi wa umma na umekuwa na mazoea ya kukwepa chanjo dhidi ya virusi vya Covi-19. Serikali sasa imetangaza wafanyikazi wote wa umma ni sharti wapokee chanjo hiyo kufikia tarehe 23 mwezi huu wa Agosti. Kwenye taarifa iliyotolewa na mkuu wa watumishi wa umma Joseph Kinyua ni kuwa watumishi wote wa umma watapewa kipaumbele kwenye utoaji wa chanjo hiyo. Wale ambao hawajapokea chanjo hiyo wametakiwa kupata angalau dozi ya kwanza. Haya yanajiri baada ya mkutano wa kitaifa wa baraza la kukabiliana na janga la korona, ambapo iliripotiwa kwamba idadi kubwa ya wafanyikazi wa umma wamesusia chanjo ya korona. Vilevile ilibainika kwamba baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanakataa kupokea chanjo hiyo kwa makusudi ili wasiweze kwenda kazini, wakisema wanafanya kazi wakiwa nyumbani. Jambo hili serikali imesema limelemaza utendakazi wa idara mbalimbali za serikali. Ilani hii imeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya.
It is indeed very lawful. The government has a duty to protect its own citizens, not only from external or other dangers, but from themselves.
Wanasheria wanasema kuwa hakuna misingi yoyote ya mfanyakazi wa serikali kufutwa kazi endapo atakataa kupokea chanjo dhidi ya virusi vya Covi-19.
Before they fire anyone, they will have to comply with the provisions of the Constitution and the Fair Administrative Action Act. Give that person a fair hearing. Tell them why they want to terminate him or her.
Swala la kupokea chanjo ya lazima limeibuka kuwa sugu kote duniani, huku baadhi ya makampuni nchini Marekani kama vile shirika la habari la CNN likiwafuta kazi wafanyikazi wake watatu walioingia kazini bila kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Sheria za Marekani zinawaruhusu waajiri kuwashurutisha wafanyikazi wao kupokea chanjo hiyo kama njia ya kulinda afya ya umma. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa kaunti ya Makueni wakitaka kongamano la ugatuzi ambalo litafanyika mwishoni mwa mwezi huu kuahirishwa kutokana na hatari ya maambukizi ya virusi vya Covi-19.
Tumeuliza swali hili, hata watu wakianza kuchanjwa kuanzia kesho watapata chanjo ya pili siku gani? Kwa hivyo tunauliza serikali kuu kupitia kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kongamano hili litaleta balaa Makueni, Machakos na sehemu nyingi, kwa sababu watu watakuwa wakilala sehemu nyingi.
Daniel Kariuki,